Kwa hiyo katika kipengele cha kuchagua mmoja yupi niwe naye na yupi nimwache, kwangu mimi kuhusiana na nyinyi hilo swala haliwezi kutokea. Kwa hiyo wote nawahitaji katika maisha yangu kwa sababu ninahitaji kutafuta pesa, lakini pia nahitaji kutumia pesa.
Maisha yangu yanakuwa magumu, hata sielewi. Alafu na huyu Bano ndo kabisa anazidi kunichanganya. Mungu. Hivi mshenzi sana. Mimi ni wa kunifanyia vile kunichanganya na kale kadada kale. Kausokenyeka papai hakaeleweki mbele akachezi nyuma akatikisiki. Yote namfanyia haya Bano hayaoni. Kaamua kunichanganya na mboga za majani mimi. Lakini sio fair kumpigia, ni bora nimfuate huko huko akaniambie mbivu na mbichi. Akaniambie.
Karibu. Nilijua tu utakuja.
Yaani kilichonileta hapa sio kugawa mapenzi. Ni kitu hiki kimoja tu. Wewe sio kunichanganya na yule mchawi karaba. Kikaragosi yule, nishare naye. Mimi sikubali bwana. Sitaki kabisa. Tena nataka unisikilize. Kama unataka kuwa na mimi, sahau kuhusu yule binti. Yaani sahau kabisa. Hata mimi kutafuta pesa naweza. Si unataka kuhudumiwa? Nitakuhudumia mimi. Nitajitahidi kwa hali na mali Bano. Mimi sikubali.
Nafikiri neno langu la mwisho ulilielewa. Nilisema mtu ambaye yuko tayari kuungana na mimi anifate. Na ulivyokuja nikajua umekuja kuungana na mimi. Kumbe bado umekuja kuniletea masharti ya kuishi, si ndio? Sasa sikia. Uwaga sipangiwi. Mapenzi yangu mimi hayana masharti, huwa sipangiwi. Mimi sio mwanaume wa hivyo. Mimi ni mwanaume ambaye nazingatia misimamo yangu. Na ninapotoa falsafa zangu nataka zifuatwe. Nilihisi umekuja kuungana na mimi, kumbe umekuja kunitenganisha.
Bano. Unaniambia mimi hivyo? Ha. Sawa.
Nisikize Brand. Sitaki tuongee mengi. Mlango ulioingilia ule pale unaweza ukatoka pia.
Sawa Bano. Asante. Mimi naondoka. Utaona miguu yangu. Naondoka Bano.
Nenda. Kwanza utakuwa umenipunguzia.
Kwa hiyo wewe hapa ndo kujifanya mwamba, eti unamtaka yule bwana ulokosa sura kaa kijipapai kichanga kilichokosa mbolea. Wewe usitegemea kuchanganywa mimi na Bano ni share wewe, mimi na wewe. Labda nimekufa. Na ukifanya mchezo na Bano nakupoteza na hutomuona tena huyo Bano.
Cute girl. Una stress za kodi eh? Unadaiwa bela. Na ndio maana una talk talk nonsense. Hmm? Nikushauri tu. Dunia sasa hivi hakuna mwanaume anayehitaji mwanamke tegemezi like you. Hmm? So naweza nikakuadvise kitu. Jifunze namna nzuri ya kutafuta pesa. Sio kukaa tu unategemea mwanaume akuletee tonge. Upo tu like kama kidaka, yani kinda la ndege linasubiria waletee, aletee una eh? Tafuta hela mama, saka do, hizo stress zitaisha. Mimi sio mwanamke wa kutembea na pouch na lipstick kwenye wallet. Natembea na do, right? Kwa tafuta size zako. Wanaotembea na vioo na wanja kwenye pochi.
Karibu. Na listi utakuja.
Najua nahisi nyingi tu, ila leo nataka niatoe ya moyoni.
Pita basi ndani tuzungumze.
Sitaki kuingia ndani leo. Nitasimama hapa hapa mlangoni maana ndio mipaka uwepo. Na nataka kujua utanikaribisha au ndo utanitoa nje kabisa.
Sio rahisi kama hivyo Asma.
Ni rahisi sana bana. Kama ulivyoamua kuishi na nadharia yako wanawake wawili, timu moja anatafuta, mmoja wa kutumia. It's okay. Uliniheshimu na kunipa thamani kama mshirika wako. Basi amua kuugea upendo wangu nusu sehemu nyingine.
Lakini
Usinijibu. Sasa nitakuwa sehemu ambayo nitazunguka akili yako kila siku. Then ukinichagua mimi nitaitika, na ukimchagua yeye sawa sawa.
Imekuwa kama bahati kuonana na wewe. Unajua wewe ni mzuri. Hii ni chance ya pekee sana kukutana na wewe.
Kwa hiyo unasemaje? Ulikuwa unasemaje?
Nimekupenda sana.
Haya maneno si mageni hapa mjini na si mara ya kwanza kuyasikia. Kuhusu uzuri? Ah, huo ni wimbo wa taifa. Kwa hiyo nyinyi ndo wale wale tu. Achana na mimi.
Niachie.
Unajua wewe ni mzuri. Hakika kwa kila mwanaume atayepishana na wewe hawezi kusita kukuita. Si mara yangu ya kwanza kabisa kukuona. Najua leo hauko sawa, tunaweza tukawasiliana kwa siku nyingine. Naomba namba yako ya simu.
Malizika.
Ndio hivyo mama.
Nilijua utakuja tu leo.
Lakini uji wangu mama sio mzuri kwa leo. Mapenzi yananichanganya mama. Kwani mama ni vibaya kupenda wanawake wawili?
Kupenda wanawake wawili sio vibaya, ila natakiwa uwe na msimamo. Maana bila msimamo watakuchanganya.
Sasa mama, hivi unakuwaje na mwanamke ambaye anajua kutafuta pesa lakini kuzitumia hawezi? Kwa hiyo ukitafuta mwanamke ambaye anaweza kutumia pesa inakuwa ni vibaya?
Kwa nini yule yule ambaye anayetafuta hizo pesa usikae naye ukamrekebisha ukambadilisha? Sasa sijui mwenyewe kama upo katika kuchagua mti wa kivuli ama mti wa matunda, chaguo ni la kwako mwenyewe.
Lakini kama yote ikiwa kwangu ni mitihani inakuwaje?
Sasa hilo ndio tatizo. Lakini mimi ninachokiona sana ni kumbadilisha tu ambaye anajua kutafuta hela.
Mama, mimi wote nawapenda. Baba, kama kuna siri nyingine ya kuishi nao wote wawili kwa wakati mmoja, nielekeze mama.
Sikiliza bana mwanangu. Chagua mwanamke mmoja tu ambaye ndio mtakayefanya naye malengo. Kama mwenyewe, kama utachagua uamuzi wangu nilokuambia, kama utasikiliza, kama utaupuuza, shauri yako.
Niambie mama.
Kama kawa.
Oya mwanangu, kile kipengele bado niko nacho.
Shida ni ipi?
Kile kile kipengele cha mapenzi. Nilikwambia mapenzi hayanitesi. Lakini sasa hivi yameanza kunichanganya.
Kivipi sasa?
Yaani najaribu kuwa na wapenzi wote wawili lakini bado naona tatizo kubwa sana. Nafikiri falsafa yangu ambayo naisimamia ndio inanitesa sasa.
Sasa mwanangu, mimi ninachoweza kukuambia ni kwamba mapenzi hayatesi, ila wewe unajitesa mwenyewe. Wewe una mioyo mingapi?
Mmoja tu kaka.
Sasa unawezaje kuhifadhi wanawake wawili? Una moyo mmoja, inabidi uchague, una nafasi hii moja.
Shida ni kwamba wote nawakubali. Yaani wote nawapenda.
Hilo swala. Sasa hizo wewe ulizokuwa nazo ni tamaa, unaona bwana. Lazima uamuzi, yaani lazima ufanye uamuzi huu mmoja. Moyo ni mmoja, uamuzi ni mmoja, na mwanamke ni huyu ni mmoja.
Mmoja. Mwanangu mapenzi yanatesa. Mpaka natoa ushuhuda mbele yako. Yaani shida kwenye kufanya choice. Shida kwenye kufanya choice. Yaani nimetoka zangu kwa bibi mkubwa naye ananigia vipande vyake ni mpaka sielewi mpaka na hisi sasa kila mmoja ni kama mwalimu wa mapenzi kwangu.
Kwa hiyo kiufupi ni kwamba kama utaelewa haya ambayo watu wanakueleza, unaona kama unavyosema bi mkubwa akakwambia na mimi nimekwambia hayo hayo. Kwa hiyo ni kwamba mwenye makosa hapo ni nani? Ni wewe. Na hapo unajitesa wewe mwenyewe.
Anyway, ngoja nifanye tu maamuzi sasa hivi nibaki na mmoja basi.
Na usi. Hicho ndio kinacho,
Ngoja niishi tu na hiyo. Unajua nasimamia falsafa mpaka inakuumiza.
huo ndio uamuzi sahihi.
Nataka kuonyesha. Nikakuonyesha wewe shemeji yako. Maana
Mwanangu, mimi nina
kama baby.
Karibuni hiyo. Baby. Nashukuru. Nimekuja muda kidogo, sio sana kwa kusubiri mpenzi wangu. Leo umenoga zaidi. Yaani umependeza, umetisha. I see.
Asante.
Kama mtoto.
Kweli.
Ah, pendeza sana.
Asante baby. Huyu rafiki yangu nafanya naye kazi ile Manasiki pale.
Karibuni. Huyu? Ah, rafiki yako. Ah, okay. Karibu.
Asante.
Karibu shemeji. Jisikie.
Asante.
Japo uko baa lakini jisikie kama uko nyumbani. Iko siku dada yako atakuleta nyumbani kabisa. Karibu sana. Oya mhudumu. Dada tuletee vinywaji eh. Eh, changamka. Maana siku ile sijui nani alikuuzi, ulichukia sana mpenzi wangu. Si kwamba kesho asubuhi nikiingia kazini lazima niandike cheki kidogo ya hela nyingi kidogo. Upate upande mzima apartment nzuri iliyotulia yenye maji kila kitu ndani. Na sitaki uende sokoni. Kutakuwa na mtu maalum kabisa kwenda sokoni. Wala usijali kuhusu hiyo vitu vidogo sana kwangu.
Love you, dad.
Na mimi nikipenda napenda kweli kweli.
Love you, baby.
Ah, wala usijali kuhusu hilo.
I wish nikuone kwanza vizuri.
Ah, niko live. Ah, wala usijali.
Okay, mimi nimefurahi. Wow, Liz. Safi vipi? Baby. Huyu ndo mdogo wangu nilokuambia yuko njiani, ndo amefika sasa.
Ah, okay.
Lizi, kutana na dadi, ni shemeji yako.
Ah, nafahamu, nashukuru kumfahamu. Leo imekuwa ghafla ghafla sana, maana sijaandalia party nzuri yani. Lakini mkija mjengoni first time, so mtaenjoy zaidi. Si unajua niko single peke yangu, jumba kubwa kama lile pale, mtaenjoy.
Okay. Sawa baby, haina shida.
Sawa baby? Sawa, wote nataka waje. Hata kama una marafiki zako watatu wanne, waje.
Hamna shida.
Wala haina shida. Mtaenjoy pale vya kutosha.
Daddy.
Sawa.
Agiza, niko mhudumu.
Ah,
Wow.
kwa sasa. Akinifelisha hapa sioi tena.
Ni kweli.
Eh? Au unasemaje mpenzi? Wala msijali, mtaenjoy zaidi. Yaani hapa ni jela tu, lakini mkifika nyumbani lazima tuwachinjie mbuzi na
Asante baby.
Hello? Kumbe uko wapi? Ah, kumbe uko karibu hivyo. Mimi niko huu mtaa wa Matariki hapa. Nilikuwa naomba tuonane one time. Hapa hapa road niko barabarani utanikuta. Basi poa, nakuwait hapo.
Uniita mbio mbio, umeamua?
Nisikilize Asma, nimekuchagua sio kwa sababu unajua kutafuta, na pia sio kwa sababu hujui kutumia, ila nimekuita kwa sababu uliniamini hata kabla bado sijajiamini.
Hivi kuhusu Brandi,
Kuhusiana na Brandi, aliamua kuvunja, lakini wewe uliamua kusubiri. Ulikuwa mvumilivu juu ya mimi. Nimejaribu kuona upendo wako na niko hapa kwa ajili ya upendo wako. Nimegundua Asma, una penzi la dhati sana, lakini mwanamke fulani ambaye unastahili kuitwa mwanamke, una kila aina ya kigezo, una impact ya kuitwa mwanamke. Asma, wewe ndio umevunja falsafa yangu ya wanawake wawili. Wewe ndio umenifanya ni focus kuhusiana na mwanamke mmoja ambaye ni wewe, na sihitaji mwanamke mwingine yeyote zaidi yako Asma.
Kama ukinihitaji kwa ukweli, niite jina la upendo, na sio zawadi ya dhambi.
Na hicho kitu ambacho ndio kimenifanya niwe hapa, na nimekuita kwa sababu namaanisha kutoka moyoni, from the bottom of my heart. Asma, please give me your hand. Nakupenda sana Asma. Naomba unisamehe kwa kila kitu ambacho nimekufanyia. I promise you sitakuwa hivyo tena. Nitakuwa mwanaume bora sana kwako na nitakuwa mfano wa kuigwa kwa kila mtu. I promise. Mvua ishakuwa kubwa, twende nyumbani tukapumzike.